Uteuzi wa Ibrahim Amin umejiri takriban wiki 3 baada ya Rais Ruto kutangaza hadharani kujiuzulu kwa Kinoti na kufungua njia ya uteuzi mpya.
Yeah, my name is Mohamed Amin.
Baada ya tangazo la kujiuzulu kwa Kinoti kutolewa, nafasi hii ilivutia takriban maafisa 160, maafisa ambao walihusishwa kwenye mchujo na 10 pekee kusalia. Na sasa imepelekea Rais William Ruto kumteua Amin Ibrahim asubuhi ya kuamkia leo kuwa mkurugenzi mpya wa DCI. Aliyekuwa mkuu wa kitengo cha masuala ya ndani katika idara ya polisi almaarufu Internal Affairs Unit, Ibrahim Amin amechukua usukani kutoka kwa George Kinoti aliyekuwa amehudumu katika afisi hii kwa karibu miaka 4. Baada ya kuhudumu katika jeshi la polisi, Amin Ibrahim sasa ndiye mkurugenzi mpya wa DCI baada ya uteuzi wake kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Amin Ibrahim ana pengo kubwa la kuziba baada ya mafanikio ya mrithi wake George Kinoti, ambayo ni pamoja na kuanzisha kitengo cha uchunguzi wa jinai na kuanzisha maabara ya kisasa kuhusu uchunguzi nyakati za upelelezi. Kwa sasa George Kinoti ana majukumu mapya na anahudumu katika tume ya utumishi ya umma. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru